Sasa nataka niwazime, naomba mtulie. Hayo makalvati tunayoweka kwa muda ili angalau shughuli za maendeleo ziendelee. Wanaotoa mizigo Dar es Salaam kupeleka kwenye maeneo yetu huku ifike, wanaotoka huku wanaokwenda mjini wafike, sababu barabara hii si mnajua tunaweka lami. Kwa hiyo tutakuja kuweka plani kubwa ya kuweka madaraja kila mahali ambapo pana athari za maji, tuweke madaraja makubwa ili kama ni magogo kama ni mawe yasiweze kuzuia na kuvunja madaraja yetu. Na maeneo haya mengine yote tutayarekebisha ili wananchi wa Same muendelee kufanya kazi.
Hizi ni hatua za dharura kwenye kipindi hiki cha mvua, lakini mara baada ya mvua hizi za masika hii kuisha, tutakwenda kujenga daraja kubwa ambalo linastahimili maji yaliyoko maeneo haya, lakini pia lenye uimara zaidi kutokana na hali ya sasa. Lakini baada ya siku moja hii ya leo magari madogo yataanza kupita hapo juu, lakini kama nilivyosema kwamba tutaenda kuimarisha ile nguzo ya daraja lililopo, kwa unakuta tunahitaji muda wa ziada kama siku moja mbili. Ndio maana sasa kwa ndani ya siku mbili basi tutakuwa tumerudisha mawasiliano kwa uhakika zaidi.
Na mpaka sasa hivi tunavyoona makalvati hayo yanawekwa tangia jana, ndio pameanza kuchimbwa mpaka leo. Kwa mimi kama mimi nasema kidogo naona wafadhali.
Sasa hivi tunashukuru serikali imeliwekea uzito hili swala, ina maana sasa hivi masuala yanakwenda mbele na sasa hivi tuna matumaini ya kwamba itafanikiwa mbeleni.